Kwa hiyo binadamu tunadate na majini wakati mwingine bila kujua.
Bila ya kujua.
Fanye nini tusijue kama hao ni majini?
Huwezi kujua kama huna taaluma, na jini akikupenda anaweza kukujia kwa njia yoyote, na watu wengi wamepatwa hayo matatizo, wengine yamewatokea kwa njia ya shari, yamewaangusha. Mtu unaweza kukuta tu anatembea barabarani kakutana na mtu ambaye si wa kawaida, akapishana naye, mara kapata homa na kadhalika. Kwa hiyo niseme tu kwamba mafuta yanaweza kutumika kama tiba. Kuna baadhi ya mimea ina maajabu makubwa sana, kama mti wa mzeituni, mti wa mtini. Watu wengi wanapotengeneza mafuta ndani yake wanaongeza zaituni na tini, kwa sababu miti hiyo ina baraka ya Mungu. Mti wa mtini ni mti ambao Nabii Allahi Nuhu ndio alipewa utume, na mti wa mzaituni Nabii Allahi Ibrahimu ndio alipewa utume. Kwa hiyo watengenezaji wengi hata ya mafuta, sikia mafuta ya upako, si mafuta ya nini, hakuna mafuta ambayo ndani yake huwezi kupata mtini na mzaituni katika wale.
Kwa mafuta yote ambayo tunayaona watu wanapulizwa spray wanaanguka, wachungaji wanapulizwa spray ps ps ps.
Mengi yao unafanyaje?
Unakuta mchungaji kashika mafuta anafanya ps. Yakimfika tu mtu anaanguka chali. Wow.
Mara nyingi ya mafuta ndani yake kunakuwa na siri ya mtini na mzaituni au aina nyingine ya miti ambayo ina nguvu kwa majini, kwa sababu iko miti na nguvu kwa majini. Mjini hawezi kuvumilia, lazima ataumia tu.
Kwa ina maana
Mti kama mkunazi jini anauogopa sana sana, hata wachawi wanauogopa sana. Mti wa mkunazi una siri nyingi sana, na ndo mti ambao miongoni mwa miti ambayo mbinguni upo na duniani upo. Mkunazi una siri kubwa sana huo mti. Kwa wale wanaotaka kuujua mkunazi kirahisi, kama unakwenda uwanja wa Taifa, ukipita Duse, ukipita tu Duse kulia hapa kuna miti ina miba miba, ina majani madogo madogo, ule ndo mkunazi. Dodoma iko mingi miti hii, ina siri kubwa sana hii miti. Mti wa mkunazi ukachukua majani tisa, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, ukayasomea alam tara, yani alam tara bila bismillah, soma alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadhlil wa arsala alaihim taylan ababil tarmihim bihijarati min sijil fajalahum kasfi makul. Ukasomea mara 11 ukiwa umeshayachemsha yale majani 9, ukasomea mara 11, ukampa mtu anywe, kama ana uchawi anatapika hapo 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 kabisa.
chana kweupe.
Hizi ni dawa zipo, miti ina siri kubwa. Au mti wa silva wenyewe majani yake ni dawa, mbegu zake ni dawa, mizizi yake ni dawa, na sisi tumekuwa tukiutumia. Lakini baada ya kutengeneza mafuta huwa tunafanya visomo vya aina tofauti. Haya mafuta ndani yake kuna kisomo cha kubatilisha uchawi, kuna kisomo cha kuadhibu majini, kuna kisomo cha kufungua riziki, kuna kisomo cha nyota cha kuvuta bahati na mvuto, kuna kisomo cha kufungua uzazi. Visomo yani yale matatizo ya jamii yote humu yamesomewa. Kwa hiyo anapotumia haya mafuta mtu kwa haja yake yote akitilia nia, Mwenyezi Mungu anajalia yale mafanikio anayapata.
Kwa hiyo Sulle, hapo hapo turudi Dr. Sulle. Umesema hata mafuta ya upako ndo hii miti ambayo imetajwa katika Qur'ani wanaitumia.
Ndio, ndio.
Kwenye Biblia ipo hiyo miti?
Ndio ipo.
Imetajwa.
Zaituni ipo, mitini ipo ndani ya Biblia. Wachungaji wanajua hilo.
Kwa tukimpa mafuta ya kula hapa yaombea hawezi kufanya maajabu.
Mafuta ya kula ayaombee inategemea mafuta gani. Kama alizeti ina siri kubwa. Unajua mafuta ya alizeti yanafungua sana. Alizeti unajua iko kama ua lake liko kama jua.
Riziki.
Si unaona ua lake liko kama jua.
Sunflower.
Mbegu za alizeti ni mbegu zenye siri kubwa sana. Na ukitaka kujua alizeti na maajabu, alizeti inapochanua mara nyingi inaelekea upande wa mashariki linakochomozea jua. Ndio. Alizeti wakati inachanua inaelekea mashariki, inahitaji jua la asubuhi, pigwe na mionzi. Muulize mtu yoyote anayelima alizeti atakwambia. Kwa nini? Kwa sababu kuna mvutano baina ya mbegu ya alizeti na miale ya jua. Na ni moja katika dawa za kutengeneza nyota na kuvutia, yani watu kutengeneza mvuto. Mafuta ya alizeti yanafanya kazi kubwa sana, watu hawajui. Lakini hata wachungaji wanatumia mafuta ya alizeti katika mchanganyo yao kutengeneza mafuta ya upako. Hakuna mti unaitwa upako kaka, haupo. Ni miti tu, taaluma tu, kujua tu hiki na hiki na hiki kikichanganywa kikasomewa hiki inakuwa hivi. Hiyo ndo taaluma.
Kwenye haya mafuta umeandika ni mafuta yanayoangalisha nyota, kupandisha hadhi na kurejesha mvuto na kufungua vifungo na nuksi, mambo mengi umeandika kiuchawi, kibiolojia. Hapa kwenye kurejesha hadhi Hadhi, na maana hadhi na nyota vinaleta pesa. Nyota yako ikiwa juu lazima utapata pesa.
Hapana, hadhi ni heshima.
Heshima.
Nyota ni kitu kingine, hadhi ni heshima. Unajua kuna mtu mwingine zamani alikuwa kila mahala, yani anapata thamani, labda ukitokea uchaguzi yeye anateuliwa mwanzo mwanzo, au anatazamwa vizuri, yani ile mtu kupata hadhi, anaheshimika, alafu ile heshima inaondoka. Yani watu hawamfikirii tena katika kumchagua, kumteua katika vile vyeo, kuheshimika mbele ya jamii, ile heshima inaondoka. Haya mafuta akitumia kunywa na kupaka, ile heshima yake inarudi kidogo kidogo, kwa muda mfupi ataona hadhi na heshima yake inavyorudi.
Kwa hiyo mtu akipiga kama mkaki kamkimbia anarudi, au kuna mafuta special kwa ajili ya kumrudisha mpenzi alokimbia?
Haya mafuta ukitaka kumrudisha mke pia inawezekana, lakini utatafuta mti wa shajarati nur, utauchoma ule mti, utachukua vumbi lake, alafu utachanganya nayo, utakuwa unachoma kwenye maji, yani unachoma kwenye moto, alafu unamuita yule unayemkusudia kwamba fulani bini fulani, huu ni silver tree, ni mti wenye hadhi, ni mti wenye mapenzi. Lakini pia kuna mti wa shajarati nur. Shajarati nur unafanana na shajarati Mariam. Huu mti maajabu yake unakuwa mkavu, alafu ukiuloweka unakuwa mbichi, unarudi kabisa mbichi kama mti wa polini. Unachomwa ule vumbi lake, na huu pia unachukuliwa mafuta, vinachanganywa pamoja, alafu unachoma, unasema maneno haya, huu ni mti fedha. Kama unavyo fedha ndivyo ambavyo thamani yangu nataka iwe. Ikiwa hakuna mtu anaichukia fedha, na fulani bini fulani anikumbuke mimi kama inavyopendwa fedha. Shajarati nur, huu ni mti nur, ulikufa kisha ukahuika. Fulani kaondoka kwangu kwa sababu mapenzi yamepungua juu yangu, nataka yakachanue upya kama yalivyokuwa mwanzo. Sichomi hii dawa, na mchoma moyo wa fulani na kutaka mapenzi yake juu yangu. Unadondosha ile dawa juu ya ule moto, ule moshi unafuka, unatengeneza nguvu fulani. Ule moshi na kuchomeka unatengeneza nguvu fulani ambayo inamfanya yule sasa anakuwa na mapenzi kwako. Kwa hata kama alikuchukia, anajikuta yale mapenzi yanarudi, anakumbuka zile hisani zako, anakumbuka yale mema uliyomtendea, automatically anafuta zile hasira, yale mabaya anayasahau. Mwisho wa siku ukipiga simu, badala ya kukublock anaku unblock, badala ya kutokupokelea anakupokelea. Alikuwa hataki appointment, anakubali mle chakula. Mwisho wa siku mnakaa pamoja, mnayamaliza.
Lakini sio kwa wale wazee wa babies wataki kutumia kwa nia hiyo.
Naam.
Kwa wale wazee wa babies, vijana wenzangu wale hawachelewe.
Sasa haya sio ya kutumia kwenye mambo ya haramu, utapata dhambi. Unajua kisu kazi yake ni kukatia nyama ule, lakini ukimchoma mtu nacho anakufa. Sasa wewe utaamua uchome na mtu afe au ukate nyama ushibe. Haya ni mafuta, yatumie kwa halali yakupe faida, yatumie haramu yakupeleke motoni.
Sawa. Nataka tumalize na hili. Nimeona mafuta mengi mitandaoni. Especially katika hizi mambo za kutafuta pesa. Kuna mafuta yanaitwa Money Draw. Mafuta ya kutoa pesa. Na watu wanayapromote kweli kweli kwamba hayo mafuta ukipaka tu automatic unapata pesa. Yaani mimi nikija kwako Dr. Sulle hapa, bwana na shida 100,000. Ewe uchomoi hata uwe mzito kiasi gani. Hayo mafuta kweli hapo, na tumeona watu wanayapromote, inaitwa Money Draw na yanauzika kweli kweli.
Nataka nizungumzie tukio bila kuyazungumzia mafuta.
Bila shaka.
Tukio la kufanya baadhi ya vitu alafu ukaomba jambo na likawa hapo hapo au mtu hakatai, baadhi ya vitu vinawezekana. Sio tu mafuta, hata Qur'ani. Unaiona hii Alamtara niliyoisoma? Soma Alamtara kaifa fala, hiyo isome mara 73.
Bila bismillah.
Soma mara 73. Ana bismillah. Soma mara 73. Sasa soma 72 ya 73, puliza kwenye kiganja, alafu funga mkono, mfate unayemfuata. Fika, ukifika mwambie asalamu alaikum bwana, alafu nyosha mkono akushike, alafu mueleze shida yako, achomoi.
Hata wewe uchomoi.
Hata mimi sichomoi, sababu sikasema mtume sichomoi, nitatoa tu, sababu ndio ukweli ulivyo. Hata mimi nitakupa tu, na kama sina nitakuomba radhi sana, lazima nikupe appointment ya kukupa. Hiyo ndo kanuni. Sasa kuwa na vitu vinavyoweza kulazimisha mtu afanye asichokitarajia, hilo linawezekana, isipokuwa sijui hiyo silver nini wanaita mafuta nini, money draw, sijawahi kuyaona, sijawahi kuyatumia, sitaki kujibu ndio au hapana, ila kwa sababu yapo na we ni mtangazaji, mimi nakushauri jambo, kayanunue, Paka, njoo niombe.
Money Draw.
Ukiona nimekupa kweli, ukiona sijakupa kanyanga.
Sasa kwa hiyo huwezi kutunyima wadogo zako sisi. Nitamfanya practice mtu ambaye humjui.
Basi kajaribu,
Nitamwambia piga wese, kaombe Dr. Sulle hela.
itakuwa jambo la maana, utajifunza kitu. Ukweli na kutokuwa ukweli utajua. Kwa sababu unajua mimi mtu akiniomba 200,000 300,000 ni hela ya kawaida, siwezi kumnyima.
Huwezi kumnyima actually. Kwa hiyo ngoja nitafute mtu ambaye humjui, hujawahi kumuona, aje hapa.
Basi hamna shida.
Sawa, na tumeze.
Kwa hiyo sitaki kusema yanaweza au hayawezi.
Okay.
Naam.
Sawa, tukandamize na ile la mwisho. Kwa in short, mafuta yapo lakini hakuna mafuta ambayo yako specific kwamba yanampa mtu utajiri tu. Maana siku hizi kidogo akili za vijana zimelala. Kuna mwingine tu anaamini uchawi huko hivi na nini.
Hivi hawa watu ni wajinga kwa kiasi gani? Hakuna mafanikio yasiokuwa na gharama. Hakuna. Yaani wewe umepaka tu mafuta ya 100,000, umenunua kichupa kama hiki 50,000, alafu umekaa nyumbani dola zinajaa ndani. Huo uongo, huo wizi. Haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Narudia tena kusema hapa, haiwezekani. Ila haya mafuta ukiyatumia yanaweza kukurahisishia kupata njia za kupata pesa.
Kama unafanya kazi
Yes. Lakini umekaa tu nyumbani anakuletea pesa, huo wizi. Hao watu matapeli.
mpaka mafuta yako yanaenda nje.
Hao matapeli. Unatakiwa uwe na sababu. Waja'alna kula shay'in sababa. Mwenyezi Mungu amejalia kila kitu kina sababu. Hata mtoto humpati tu kwa sababu ushaoa. Ukioa ukashughulike kwanza, alafu mwambie Mungu ile shughuli ya usiku mle ndani aje mtoto. Sio umeoa afu unamwangalia kada dadako anatarajia kupata mtoto. Haiwezekani hiyo. Kila kitu kina utaratibu bwana. Kila kitu kina utaratibu.
Sasa hapo po nimekumbuka kitu, na hii kwa faida tu kwa watazamaji. Kwenye uwezo tumeambiwa ukioa either uwe na uwezo. Tunajichanganya. Kuna siku moja nilikuwa nabishana na rafiki yangu ambaye Mungu kasema uwezo wa kifedha. Yeye akaniambia uwezo wa kwanza ambao umesisitizwa pale ni uwezo wa mwanaume kushughulika katika ndoa. Ni uwezo upi ambao Mtume ameutaja katika mtu unapotaka kuoa?
Uwezo wote.